Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi kitabu cha Safinatu Risalatul Jamia, tumefika katika mlango wa sala unaosema wayubtilu salata, na inabatilisha swala alkalamu amdan, kuzungumza kusudi. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaharibu swala ni kuzungumza kwa kusudi, walau biharfaini, hata kama kwa harufu mbili, hata kama ni harufu moja ambayo kwamba ina maana. Ukizungumza harufu mbili hata kama hazina maana kwa kusudi, swala yako itabatilika. Pia harufu moja yenye maana, mfano qi ni amri ya waqa, ama i amri ya waa. Kwa hiyo ni neno moja, harufu moja, lakini ina maana. Kwa hiyo unapozungumza kusudi, hata kama ni harufu moja, neno lenye maana, swala yako itabatilika. Wanasia, na ukizungumza kwa kusahau, inkathura, ikiwa mingi maneno, kama kwa kusahau ama kupitikiwa, ikiwa maneno atakuwa mingi, ndio swala yako itabatilika. Lakini ikiwa maneno kidogo, mfano wasali, mtoto anataka kuanguka, ukashtuka ile maneno kwa kutoka, yale sio kusudi. Lao ukasema kidogo tu, itakuwa swala yako pale pale. Umesahau kama uko ndani ya swala, mtu amebisha amebisha mara kwanza mara pili, yani hugonga tu mpaka ukatoka ukashopoka na maneno, bana wenyewe uswali uko ndani ya swala, waambie wenyewe uswali, lakini hukukusudia ni ile kushopoka, swala yako itakuwa iko pale pale. Wayubtiluha al-amalu al-kathiru, na vile vile miongoni mwa mambo yanabatilisha swala ni vitendo vingi, kathalathi khatuwati, kama hatua tatu. Unapofanya haraka tatu ama hatua tatu, swala yako inabatilika. Hata kujikuna, lau ukajikuna mara tatu itakuwa swala imebatilika. Na kujikuna hivi, ukipeleka hii ni moja, ukiregesha ni mbili, ukileta tena ni ya tatu, shabatilisha. Ama ukitembea, utaona mtu amesimama anatembea hatua kwanza, kisha anaenda ya pili, kisha anaenda tena, hiyo ishakuwa nne. Sasa unapoinua hatua, umesimama sasa, ukiinua hatua moja ishahesabiwa moja, ukiinua mguu wa pili na ni hatua ya pili, tayari ushatembea hatua mbili. Ukiinua tena bila kupumzisha, tayari swala yako ishabatilika. Na watu wengi wanatembea hatua nne wakichukulia ni mbili. Kwa hiyo itakuwa ukitembea hatua tatu na ziada, swala yako vile vile imebatilika. Wal aklu, na vile vile kula ndani ya swala, washurbu, na kunwa, wankishafu al-aurati, na kufungukwa na tupu. Kula na kunwa pia nazo itategemea, ikiwa ni kidogo kwa kusahau haibatilishi swala, lakini ukasahau ukala sana, mfano biskuti pakiti nzima ukaipiga ndani ya swala, wamesahau kwa ndani ya swala, swala yako ishabatilika. Lakini kitu kidogo tu ukala, mfano ulikuwa na panda cha biskuti mfukoni, wakati usoma hapo mara ukakiona, ukasahau kama kwa ndani ya swala, ukakitoa ukakila kijipande tu cha biskuti, ile haina shida. Lakini ukapiga pakiti mzima biskuti ile haba nne, hiyo itakuwa sasa sio kusahau tena, ilikuwa huko ndani ya swala. Kila kidogo ukanwa kidogo ndani ya swala kwa kusahau itaruhusiwa, lakini ikiwa ni nyingi, hata kama kusahau, itakuwa swala yako imebutiliwa, imeharibika. Wankishafu al-aurati, na kufunguka na tupu, nguo imekufunguka ama imekuja upepo kapandisha nguo, illa mtustar hala, ikitositiriwa pale pale, imefunguka ukaregesha kabisa, haina shida. Lakini umefunguka huna habari, mpaka ukaambiwa wewe uswali tupu wewe, ndio kuiona swala yako tayari hapo ifanya nini, ishabadilika. Wa wuqu'u najasati, na kuangukiwa ama kutukiwa na najisi, illa mtulqa halan, ikitotupwa haraka, min ghairi hamli, pasina kuibeba. Mfano umeswali, jiskafiri amekufa akakuangukia, akianguka tu ukamsukuma ukamrusha kabisa, ama ni kitu ya najisi kimekuangukia katika mwili wako, ama katika kofia ukaivua kofia ukaitupa kabisa, haina shida. Lakini ukaule jiskafiri ama mdudu amekuangukia amekufa, ukanshika ukantukua ukamwangalia ndio ukantupa, sala yako ishabatilika. Ama ukantukua ndio ukanrusha, sala imebatilika. Ni pale pale umpige tu aruke aende zake, yani umwangushe. Au ile najisi ni maimai, ikiwa ni maji maji, hapo lazima uvunje swala uende ukajioshe, sababu hata ukiondosha baada ile najisi tabakia na kwenye mkono wako itabakia. Hii najisi ambayo kwamba lam tulqa halan, hapa ni najisi ambayo kwamba ni kavu. Ikiwa najisi kavu ndio unaweza kuirusha pale pale.
Lau ukaibeba ndo ukairusha, ukaishika kwa mkono ndo ukairusha, swala yako imebatilika, ni uipige tu uirushe pale pale. Wayubtiluha, na inabatilisha swala sabqul imami birukunaini fi'liyaini, ya kubadilishia swala kumtangulia imamu kwa nguzo mbili za vitendo. Imamu bado yasoma sura, wewe bado unanchelewesha, kapiga rukuu, subiri kwenye rukuu, hai hata niinuke mimi kabisa nitadili, tutapambana kwenye sijda. Ukienda tu kwenye sijda, swala yako ndio ishabatilika. Wakadha takhallufu bihima bighairi udhrin, na vile vile kuketi nyuma kwa nguzo mbili pasina udhuru. Imamu amerukuu, wewe bado usimame. Imamu amesujudu, ameitadili, bado usimame. Imamu akienda sijda, basi jua swala yako na wewe fanya nini, imeharibika. Bighairi udhrin, lakini pasina ya udhuru. Udhuru ni kama mfano imamu yasoma haraka na wewe wasoma taratibu, ni mzito wa kusoma, si wasiwasi. Kama una wasiwasi haihesabiwi kuwa ni udhuru. Hapo utaambiwa nenda kaswali peke yako, kwa sababu kuna watu wana wasiwasi dakika 20 ya swala raka 4 tu, ile kupiga takbiri tu tasikia Allah Allah, sivyo, rejelea tena Allahu Akbar, atapiga zaidi ya mara 5 mara 6 ndio iswihi kwake. Watu kama wale afadhali aswali peke yake kama hawezi kumwandama imamu. Yule ambao kwamba ataruhusiwa imamu awe amemtangulia kwa nguzo mbili ni yule ambao kwamba mfano imamu amesoma haraka sana na wewe kusoma chako ni kizito kidogo, wala sio wasiwasi, ni kisomo cha kawaida lakini kizito, basi utaruhusiwa uweze imamu kutangulia. Ama umesahau suratul Fatiha, imamu amerukuu, utakurukuu ndo amekumbuka suratul Fatiha, ukaanza kusoma suratul Fatiha na imamu naye anaenda spidi, mara shaitadili ashaenda sijda, hapo utapewa muda wa kiasi cha kusoma suratul Fatiha. Isipokuwa kama mfano bado kwa suratul Fatiha mpaka imamu amerudi tena kwa pale pale, utaambiwa ile raka moja kata, muandame imamu, kisha utalipa ile raka nyingine. Watasihu salatu khalfa wala tasihu salatu wala haisihi sala khalfa kafirin, nyuma ya mtu ambaye kwamba ni kafiri, wa mrati, na vile vile nyuma ya mwanamke ikiwa wewe ni mwanaume, wa khuntha, na nyuma ya khuntha ikiwa wewe ni mwanamume au ni mwanamke, au ikiwa ni mwanamume. Swala nyuma ya kafiri haisihi kwa mwanamke mwanamume, lakini nyuma ya mwanamke ikiwa wewe ni mwanamume hufai kumfuata mwanamke, ikiwa mwanamke mwenzake yafaa kumfuata. Wa khuntha, na mwanamume naye pia hafai kumfuata khuntha. Inshallah mpaka hapa tutakoma, tukija tutaingia katika salatul jumua. Utumombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wa afwa minkum.